Bana, bibie Aziza amemtoroka Devan alikuwa amelala kitandani kwa sababu sasa hivi Aziza anafanya kazi, anamiliki mgahawa. Sasa mwisho wa siku anambia mdogo wangu tuondoke kimya kimya kabla watu wajaamka. Sawa basi dada, tuondoke. Hawa wawili wakaondoka. Ila bwana mkubwa Devan alikuwa hajalala, naye akaanza kuwafuatilia kwa nyuma nyuma. Hawa wanatembea mbele ya juu kama wanafuatilia nyuma na bwana mkubwa Devan wako taratibu. Mwisho wa siku wakafika paka kwenye mgahawa wao, wakaufungua, wakaingia zao ndani. Kuingia ndani, Zela akamwambia vidada, vipi shemeji akijua itakuwaje? Amwambia kwa sasa hivi sitaki shemeji yako ajue. Ila bwana mkubwa Devan wakati anazungumza aliwasikia. Devan alishiwa na pawa akatoka nje. Kutoka nje akakutana na huyu mwanamke wake akamfuata. Akamwambia Devan, nimefanya hivyo sababu hatuna hela, nimeoza ile dhahabu yangu ili tuweze kupata hela. Anambia sihitaji Devan. Devan sasa kaanza kujilaumu, ila mwisho wa siku Devan akabembeleza, akamwambia sikiliza, sasa inabidi tupambane. Ila mwisho wa siku Devan akamwambia sikiliza, hii swala yote niachie mimi. Devan akamwambia mke wake asifanye tena kazi, kisha wawili hao wakaondoka. Sasa asubuhi yake palivyokucha, mama yake na Hashim akamwambia hivi, mume wako amekasirika kwa sababu Imra amepewa urithi, ila bwana mkubwa Hashim alibadilisha mada kuleta mada ya mirathi, ila nao mada ile haikudumu kwa muda mrefu, sababu bwana mkubwa Yusufu naye kuja na mada ya mwanamke mmoja tu Firuzi. Ah, mama yake alivyosikia vile akamind kweli kweli, Firuzi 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 ndio nani? Mwisho wa siku mama yake na Yusufu akaondoka. Sasa bibi mtu kana anajua ukweli. Mwisho wa siku sasa bibi akataka kusema, ila akanazuia na Hashim. Bibi, tafadhali nakuomba niambie. Bibi akasema, nitamwambia sikiza, baba yako alikuwa na mahusiano na huyu mwanamke na huyu mwanamke alikuwa ni mke wa mjomba wako David. Ah, bwana mkubwa alivyosikia vile achanganyikiwa. Huko nako Jemo amedondoka sababu alikuwa anataka kujigawanya kiti mwendo, ya dondokea Jemo alikataa msaada kutoka kwa Deva. Deva akamwambia sikiliza, wewe peke yako sio msumbufu, hata mimi pia ni msumbufu kama wewe. Mwisho wa siku akaondoka. Huyu bibi Bahari alikuwa anamsubiria bwana mkubwa Yusufu atokee. Kweli bwana Yusufu akatokea, kisha huyu bibi akaanza kumfuatilia Yusufu mpaka dukani kwake. Yusufu akamuuliza vipi, mbona anafuatilia hivi namtafuta David, mnipishe, yuko wapi, niambie yuko wapi? Ila bwana mkubwa ambaye sikiliza, tafadhali usinipandishe mashetani. Wewe na mashetani yako wote wenda wazimu, au ni mtoto wake? Wewe mtoto wake. Mwisho wa siku bibi Bahari akawa anafoka kweli kweli, ila Bahari akaingia ndani kwa hasira. David, David, uko wapi, uko wapi, uko wapi? Akamwambia sikia, unayemtafuta kwa sasa hayupo, ameshafariki. Bibi kusikia vile akaishiwa na pawa. Bwana mkubwa kabidi achukue kiti amwekee chini, amwambie tafadhali, una nini? Wewe ni mgonjwa? Sababu bibi alionekana anabuia dawa ili atulize hasira. Mwisho wa siku Yusuf akaita taxi, bibi akapanda kwenye taxi, akataka kuondoka. Ila Yusuf akasema, huyu bibi hali yake ilivyokuwa mbovu, inabidi tu niongozane naye. Bibi akaongozana na bwana mkubwa Yusuf kuelekea nyumbani kwa Bahari. Mwisho wa siku sasa, kwa upande wa pili huko naye mama yake anamuuliza hivi, wewe Aziza, mume wako mbona anampigia sana simu? Kaenda wapi? Ambia hivi ameniaga anaelekea hotelini kule. Mwisho wa siku mama mtu kana anajilaumu kweli kweli, kwa sababu anajua ukweli sasa hivi hoteli inamilikiwa na mtu mwingine. Deva naye kashafika pale hotelini, ambia wa acha niingie ndani kwanza kahiki kumbukumbu zangu sawa. Mwisho wa siku ambia mimi suti hiyo nguo sijaipenda, sasa hivi atakuwa uonekane kijanja. Mwisho wa siku kaingia hadi ndani. Kufika ndani akakutana sura mpya za wafanyakazi wapya. Anataka kubishabishana naye, mwisho wa siku akakutana ule mhasibu wa zamani. Mhasibu wa zamani akamwambia hivi, wao nao tafuta hawapo, ila bwana mkubwa ambaye sikiliza, niache niende katafute kumbukumbu zangu za zamani.